Umemwona Mzize?
Mzize.
Umemuona?
Sawa, nimemwona ndio.
Haya, taja matokeo hapo, waandishi wa habari watambue. Matokeo ni ngapi ngapi? Kwa sababu ulisema sana. Msumari wa jahazi uko wapi tukupasua hapa tumboni hapa?
Okay, matokeo. Malaika wa Simba anaongea. Matokeo kikweli niliahidi kwamba mechi ikimalizika Yanga akipata alama 3, basi wana Yanga wachukue nitumie macho yangu niwe kipofu.
Sawa. Msumari hapa nayo.
Sasa Lakini kweli nimeona Yanga, nilijua ile gari imesukumwa, kumbe gari limewaka lenyewe. Kweli Yanga iko vizuri.
Nilijua gari?
Nilijua gari imesukumwa, kumbe gari imewaka yenyewe. Sawa. Kwa hiyo kiuhalisia kweli Yanga imewaka. Kiuhalisia kabisa niseme kweli, malaika wa Simba, gari Yanga limewaka, ameshinda goli 3-1.
Rudia tena.
Hii ameshinda goli 3 kwa 1.
Kwa moja.
Hii inaitwa Return of Yanga Africa. Sawa. Inaitwa Return of Yanga Africa. Niwe tu mkweli, Yanga amecheza mpira mzuri.
Sema gusa achia twende kwao.
Yanga. Yanga sio kuhamia.
Tutakutoboa macho.
Yanga sio kuhamia.
Bwana ndugu yangu
Nicolas, ngoja, Nicolas, Nicolas kufa kuliko kwenda Yanga.
alisema tumtoboe macho. Kwanza jicho gani? Alisema macho yote.
Hapana.
Rudia ahadi yako. Rudia ahadi yako.
Ahadi yangu nilisema Yanga akipata matokeo ya alama 3, malaika wa Simba wachukue misumari ya jahazi au misumari ya moto, alafu wanitoboe macho, wachukue nyundo, serikali isiingilie.
Nani na misumari hapa?
Lakini matokeo Yanga sawa.
Piga magoti, magoti chini hapa. Au nikupalisha na hii hapa.
Omba msamaha. Omba tulia. Omba msamaha.
Aniombe msamaha kivipi?
Omba radhi. Omba radhi.
Niombe radhi. Niombe radhi. Jamani, ngoja. Sawa. Jamani, natengua kauli. Mimi malaika wa Simba natengua kauli kwamba Yanga leo amecheza mpira mzuri. Ila sasa wanisamehe kidogo, lakini sio sana.
Misumari kwa hapa kwenye macho.
Nini? Sawa. Okay, sawa. Jamani, wana Yanga, wana Yanga, wana Yanga wote. Watanzania wote. Na ukizingatia Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi cha Watanzania. Mimi niliongea mwanzo nilikosea. Ulimi uliteleza. Lakini Yanga ameshinda vizuri. Lakini
Sema gusa achia twende kwao.
Mimi nilijua Yanga.